Huu mara nyingi imekuwa ni utamaduni katika ligi yetu, timu ambazo zinaonekana tayari zina mazingira magumu ya kubaki katika ligi kuu ama zikiwa zimeshashuka kabisa daraja, mara nyingi huwa kunakuwa na motivation kubwa sana kwenye nafsi za wachezaji ya kupambana kuhakikisha wanatengeneza soko. Kila mtu binafsi anapambana kutengeneza soko lake ili kuhakikisha kwamba msimu unaofuata apate timu itakayomfanya aendelee kuwepo katika ligi kuu na sio kushuka na klabu ambayo ameshuka, itakuwa imeshuka daraja. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ilitarajiwa sana. Ushindani ambao Mwadui ameutoa ni ushindani ambao binafsi niliutarajia kwamba watakuja wakiwa na spirit ile ambayo walikuwa nayo, lakini kwa upande wa Young Africans nafikiri bado naona ubora mkubwa kwa Yanga kwenye case ya namna ya kutengeneza nafasi, kitu ambacho ukiangalia hapo kabla Yanga walikuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo la mwisho, kwanza kuanzia kwenye namna ya kutengeneza nafasi, lakini pia kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Lakini ukiangalia tangu mchezo wa siku chache zilizopita ambao Yanga waliibuka na ushindi pia, halikadhalika na mchezo ambao leo wamecheza, utagundua kwamba kuna namna ambavyo inaonekana kuna utofauti mkubwa kwenye namna ya Yanga inavyopanga mashambulizi yake. Kwa mfano leo mechi ilikuwa inaonekana ina ugumu mkubwa, lakini bado ukiangalia Yanga hawakuwa wanapata tabu kwenye namna ya kutengeneza nafasi, isipokuwa jambo ambalo lilikuwa linaonekana kama siku haikuwa njema kwao ni kwenye matumizi ya nafasi. Kwa mfano ukiangalia kwenye first half mchezaji kama Saido Ntibazonkiza, ya moja kati ya wachezaji ambao anajulikana ubora wake katika kufunga, lakini first half walipoteza nafasi kama mbili ambazo huwezi kutegemea kwa yeye kama anaweza kuzipoteza. Lakini hivyo hivyo ukiangalia second half, hata wakati ambao Yanga walikuwa wanapeleka pressure kubwa kwenye lango la Mwadui, bado kulikuwa kuna namna ambavyo nafasi zilikuwa zinapotea, lakini walikuwa wanaonekana ni timu ambayo hai struggle katika kutengeneza nafasi kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Bado wachezaji kama Faisal Salum, uhuru ambao wanapewa sasa hivi wa kusogea zaidi kwenye lango la timu pinzani unaonekana unawapa faida Yanga. Amekuwa ni mtu hatari sana anapoingia kwenye box. Kama unakumbuka leo Yanga walipata penalty ambayo ilipotezwa na ilichezwa na goalkeeper wa Mwadui, penalty ambayo ilipigwa na Fiston Abdurazak, na penalty ile ilisababishwa na Faisal Salum ambaye alishaingia katika kisanduku, na kama mlinzi wa Mwadui angemwacha Faisal alikuwa anaonekana anakwenda kufunga. Kwa hiyo unaona inanufaika kwa ukubwa zaidi na uwepo wa Faisal na uhuru ambao anapewa sasa hivi pengine kuliko hapo awali kabla ya kupewa hii role ambayo amekuwa akiitumikia sasa hivi. Kwa hiyo naona kuna improvement bado kwa Yanga. Naona pia hata ile ari ya kupigana naiona imeongezeka. Kwa hiyo kwenye hilo binafsi natoa credit sana kwa benchi la ufundi, namna ambayo limeweza kubadilisha hiyo hali ambayo ilikuwa inaonekana mwanzoni kama kuna changamoto hivi kwenye namna ya kutengeneza nafasi.
Kwanza watu watajaribu kuquestion kwamba inakuwaje Young Africans anapata wakati mgumu dhidi ya Mwadui. Jibu la kwanza, hiyo ni football, ni mpira wa miguu, una matokeo matatu, yoyote anaweza kakusurprise. Watu wanaweza kahoji timu ambayo imeshuka daraja inamsumbuaje bingwa wa historia Young Africans? Jibu itakuwa ni mpira. Kwa mara ya pili Priska, Manchester United alifungwa na Sheffield United ambayo ilikuwa inashuka daraja kwenye EPL, ligi kuu soka nchini Uingereza. Watu wachukue huo kama mfano, waupigie mstari, mwisho wa siku jibu litakuwa ni mpira, ni mchezo wa makosa, yoyote anaweza kafanya chochote. Take home, kuchukua nyumbani ni kitu gani kwa Young Africans? Cha kwanza lazima wakubali namna ambavyo mwalimu Nabi kitu ambacho anakifanya. To me, nimeona kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji kwenye Costa Young Africans. Hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo impact inaonekana. Zamani Yanga alikuwa anashinda, lakini progress ile kwamba hii timu inashinda, lakini uhakika kwamba kesho tena itashinda ilikuwa changamoto kubwa. Lakini chini ya mwalimu Nabi kuna vitu ambavyo ameweza kuvifanya na kuna utofauti ambao unaonekana. Matumizi ya Faisal Salum Abdallah Feitoto amemrejesha Faisal yule wa Zanzibar Heroes ambao watu wengi walikuwa wanamzungumza. Faisal ambaye chini yake kwa Abdulaziz Makame Bui, Mohamed Banka, Banka yule alikuwa Mo Banka, lakini pia walikuwa na Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo ni Faisal ambaye sasa hivi amesogezwa karibu na goli, unamshuhudia kitu ambacho anakifanya. Lakini pia Tactically matumizi ya mtu kama Kibwana Shomari leo hii alianzia eneo la kushoto, well and good, kwamba mwalimu ana uwezo wa kuona ubora wa kila mchezaji mmoja mmoja na kutumia kile ambacho amekuwa nacho. Sasa watu wanaweza kaweka question hapo hapo kwamba inakuwaje Mwadui anampa shida Young Africans. Mwadui, kuna kitu kwenye biashara kinaitwa land of last resort, kwamba inafika wakati unafanya biashara yako bila kuwa na uoga wowote, bila kuwa na wasiwasi wowote, kwamba faida ama hasara tayari umeipata. Kwa hiyo kilichobaki ni lazima tumalizie. Tactically Mwadui alikuwa free kufanya chochote ambacho anakifanya. Nilizungumza kwenye Sports Roundup hapo kwamba ni moja kati ya game ambayo itakuwa na itashangaza kwa sababu Mwadui ataingia akiwa free. Young Africans wataingia wakijaribu kuwa imara kwenye tactics, kwa maana kuna utofauti mkubwa kwa mtu ambaye anacheza huru haofii kufanya makosa na yule ambaye anacheza akiwa anahofia kufanya makosa. Kwa hiyo nafikiri tactically Mwadui alikuwa na faida kubwa kuliko Young Africans. Kilichokuja kumpa faida na ushindi Young Africans ni ubora sasa wa mchezaji mmoja mmoja, brilliance, wakati ambapo tactics zimefloat, mchezaji mmoja mmoja anakuja kukupa mechi, anakuja kumalizia siku yako ikawa vizuri. Mwisho wa siku Yahya na Priska, niliwahi kuzungumza kuhusiana na Yacouba Songne. Niliwahi kuzungumza kuhusu Yakuba, nikasema kwamba Yakuba ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye timu yoyote ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda sikueleweka vizuri, ni kawaida kutoeleweka na ni sahihi sana wakati mwingine kutoeleweka Lakini tactically Yacouba Songne ana kitu ambacho anakuofa kwa modern footballers, wao wachezaji wa kisasa.
Kabisa.
Fox in the box, akiingia kwenye box anaweza akakupa kitu pembeni, katikati mwa uwanja anaweza akakupa kitu ambacho ulikuwa unakikosa. Wakati Mwadui anacheza huru zaidi, wakati Mwadui yuko huru kufanya ambacho anakifanya, ulikuwa unamhitaji mchezaji ambaye ata drag defenders, mabeki kutokuwa huru, kuwafanya mabeki wafanye makosa, mchezaji ambaye atafanya dummy runs akiwa hana mpira atafanya movement ambazo zitawapa wakati mgumu Mwadui. Yakuba mchezaji ambaye amekuja kukifanya hiko kitu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni moja kati ya game bora sana kati ya Mwadui ambaye alikuwa huru sana dhidi ya Young Africans ambao walikuwa wanaingia kwenye mchezo wakihitaji ushindi wa lazima. Mwisho wa siku ni football ambayo imekuja kusimama, well deserved kwa Mwadui, well deserved kwa Young Africans.
Njenge, kuna makosa yoyote ya kiuamuzi ambayo unaweza ukayazungumza kwa leo ama hukuona hilo
Unajua kama katika hali ya kawaida kupata perfection kwa waamuzi, mimi nishawahi kusema hapa, huwa ni ngumu kumpata mwamuzi ambaye hatokosea kabisa, ni swala ambalo ni gumu, lakini bado sioni kama kuna makosa yoyote ya kiuamuzi ambayo pengine yalifanya matokeo yawe hivi yalivyo.
leo?
Sifikiri, sioni kama kuna makosa ambayo yalisababisha matokeo yawe yalivyo. Inawezekana makosa yapo ya kawaida ambayo ni madogo ambayo kwa muamuzi yote yanaweza yakajitokeza, lakini sijaona kama kuna goli lolote lenye mashaka. Sijaona kama kwa mfano kuna uamuzi wa penalty ambayo ilikuwa ni ya halali japokuwa Young Africans pia walikosa. Kwa hiyo sijaona binafsi kama kuna aina yoyote ya makosa makubwa ya kiuamuzi.
Unafanya nini nyuma ya magunia?
Mke wangu yule anakuja, mwambie nimetoka.